Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tulivyokwisha kukwambia kwenye content ambayo imepita kwamba Esma bwana amebahatika kuona maelezo ya huyu mdaku mmoja ambaye amekuja akaelezea kuhusiana na chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yake Esma pamoja na Msizwa.
Kwa ndoa yake.
So Esma naye akaja akajibu hapa. By the way, maelezo ya huyu jamaa anasema kwamba ndoa ya Esma pamoja na Msizwa ilivunjika kwa sababu Esma ya kuendelea kulala na ex wake PETIT mara kwa mara tena nyumbani kabisa kwa Msizwa, mpaka Msizwa kuna siku aliwafumania akampigia simu Mama Dangote akamwelezea kuwa Esma inabidi aondoke pale alipo kwake nyumbani kwake aende kwa PETIT, lakini Esma akagoma akasema kwamba kuondoka kwake mpaka apewe nini?
Msizwa. Okay. Talaka.
Talaka. Na kipindi hicho tayari Esma alikuwa na mimba ya Msizwa, lakini Msizwa akaikataa mimba na PETIT alikuwa na wasiwasi sana na hiyo mimba. Ikawa ni mtihani kwa Esma, ikabidi Esma hiyo mimba aitoe. Ndio mkasikia sasa kalazwa hospitalini. Alafu PETIT akaenda hospitalini kumwongezea damu Esma na kuwapelekea vyakula madaktari. Haikuwa rahisi. Akasema kwamba mimi niko kwa upande wa Msizwa, hakutendewa haki kabisa na Esma. Anasema kwamba Esma aliolewa na Msizwa kwa hasira tu, maana PETIT alikuwa hana wazo la kumuoa, hajawahi kuwa na mpango. Hiyo ndo kitu ambayo ilikuwa inamstress sana Esma, na akaamua kukurupuka kimaamuzi ya kuolewa na Msizwa.
Na Msizwa.
Sasa baada ya kuandika hivyo, Esma akaja akamjibu hapa chini kwa kumwambia kwamba hapo umekosea kidogo.
Anaanza kwanza hivyo.
Hapo maelezo yako yote yako sawa, mambo ya kufumaniwa ipo sawa,
Umekosea kidogo. Lakini mambo ya nini ya mimba
sawa, lakini kuna sehemu kidogo.
umekosea kidogo. Okay?
Anasema kwamba sema Esma aliachana na PETIT na talaka tatu akapewa.
Okay.
Alafu sasa angeolewaje na PETIT wakati kidini hairuhusiwi?
Hairuhusiwi.
Unakumbuka hiyo kitu? Yaani kwamba Esma pale mwanzo swali aliachana Esma na PETIT akapewa talaka tatu, alafu baadaye wakaja wakarudiana.
Kidini. Aliachana na PETIT na akapewa talaka zake. Wakarudia
Kwa hiyo sasa PETIT alikuwa hana uwezo wa kumuoa nani?
na nili Esma.
Kwa kumbe Esma labda alitumia janja janja sasa za kwenda kwa Msizwa ili Msizwa amuoe, alafu baadaye sasa aje arudiane,
Na Msizwa arudiane na kidini ni hivyo kwamba kama umeshaolewa ukampa talaka, inabidi sasa tena aolewe, aachike, ndo apewe talaka tatu na wewe ndo uje umuoe tena.
alafu aachane, apewe talaka tatu.
Umeona? Ili kama yani hapo ndio inaruhusiwa. Kumbe Esma alifanya makusudi kulingana na maelezo yake hayo.
Hapo umekosea kidogo tu. Sema Esma aliachana na PETIT talaka tatu akapewa. Usiseme kwamba PETIT alikuwa hana wazo la kumuoa Esma na wala halikuwa hana hata mpango. Eti hicho ndo kilichokuwa kinamstress Esma.
Okay.
Akasema hapana, hapo umekosea. Sema Esma aliachana na PETIT na talaka tatu akapewa, alafu sasa angeolewaje na PETIT wakati kidini hairuhusiwi mpaka huyo Esma aolewe tena jamani.
Mambo mazito. Kwamba mpaka Esma aolewe tena, aachike, ndo arudi kwa nani?
Unaona hapa Esma akajibu kama sio Esma kwamba PETIT alikuwa hana uwezo wa kumuoa Esma mpaka huyo Esma ambaye mnamsema aolewe tena, alafu baadaye ndo aje kwa PETIT aolewe sasa.
Mnamsema ndo arudi tena kwa nani? Kwa PETIT. Kwa maana yake kama kwa asingeweza kuachika pasipo kufanya mazoezi kama hayo.
Yeah.
Ya kwamba ya kwanza kumchiti tena akiwa kwenye ndoa kwanza kuchiti.
Sasa walikuwa wanapendana.
Kwa nini asingeacha kuchiti akatafuta njia nyingine ya kuachana naye yule mwanaume? Hujui nyinyi ndio sababishaga. Je, Msizwa angeamua ange mind akawachezeshea mabapa mngefanyeje?
Akaua
Kwa nini usingetafuta njia nyingine ya kuachana naye? Kwa hata ile ya kwamba Msizwa yuko busy na mtandao, kumbe ilikuwa ni gia, ni baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaviweka ili apate talaka.
ili apate talaka. Hayo umeyasema wewe, lakini ndugu yangu.
Sasa unaona mtu hapa anasema mtu yani mwenyewe unajua bwana Esma mwenyewe anasema kwamba hivi angeolewaje bila kuolewa tena ili aweze kuachika na arudi tena kwa PETIT. Kwa hiyo huenda zile zote zile figisu figisu, mara anashinda mtandaoni, anatongoza si ni nini.
Kumbe hata alikuwa alifanya hivyo maskini.
Alikuwa huenda kuta
So unaona nani Msizwa alikataa.
huenda ndo maana
Sasa mimi jamani, mimi mbona kwenye mtandao kitambo?
nipo.
Mbona hizo tabia nilikuwa sina?
Hizo tabia unaona, kwa maana yake huenda yeye Uncle Shamte ndo namuona anakuwa wanapostiana na Msizwa, huenda waliongea kwamba unajua bana iko hivi na hivi na hivi, sema da, unajua watoto wa kike bana, acha nao bana.
Zimetoka wapi?
Ndio maana wenyewe bado ushikaji upo.
Uncle Shamte
So unaona bado mpaka sasa hivi wenyewe Itafikia hatua sasa kama sisi tumeshaachana naye, kwa nini uendelee wewe kuwa naye?
atakatazwa na yeye.
Lakini mbona Petiti yeye alikuwa bado ipo kwenye ile familia? Alikuwa na Mama Dangote tunaona.
Petiti anapendwa kwenye ile familia.
Ah, jamani.
Petiti anapendwa na inawezekana hata Mama Dangote labda alimwambia, unajua wewe mume wako ni yani mtu ambaye ni chaguo la moyo wako ni Petiti. Sasa wewe fanye uolewe na huyu ambaye anajivunga rafiki yako huyu anakutakataka kimapenzi, mruhusu akuoe.
Kwa nini wasingefanya tu ndoa ya kawaida? Mambo ya mauridi yasiwepo, ma reception yasiwepo.
Asili ifahamike kabisa ni ndoa.
Ah, jamani, kwamba Wasafi wana kwamba Diamond anaga dogo.
Si Msizwa alikuwa anataka, Si Msizwa pia alikuwa anataka nanili.
Sinasikia kwamba Msizwa ile walilazimisha kwamba ile ndoa iwe kubwa kiasi vile yeye Msizwa alisema budget haijakaa sawa kulingana na mambo yake ajenda kulingana na COVID-19. Akasema kwamba kwa nini tusifanye tu ya kawaida. Wakasema sisi hatunaga dogo. Inabidi tufanye kwa ukubwa. Ikabidi tufanye kwa ukubwa kweli, na yeye akaweka pesa kwamba
Au Esma angepitia hapo hapo. Baada ya Msizwa kusema budget sijui haijakaa sasa nini, akaomba talaka.
Hasa hapo isingewezekana, inabidi uolewe kabisa, ijulikane umeolewa. Kwa sababu ilikuwa si bado, yani kama vile tu wapenzi.
Okay.
Sasa wapenzi pale inakuwa haina nguvu sana. Weka live watu wajue kwamba Esma kaolewa na Msizwa, watu wajue kila mtu, kwa sababu wewe ulijua, watu wengine walikuwa Kenya wakajua, wapi Rwanda wapi, wakina Mange Kimambi wote walijua kwamba Esma kaolewa na Msizwa. Kwa hiyo hata kuja wakiachana mtajua kwamba wameachana kweli, kwamba talaka yake.
Lakini kama Mange Kimambi unajua sometime pia kumbe mimi sasa hivi naanza kukaa mimi.
Yule mdada ni hatari.
Unajua kaisema kabisa hapa hamna ndoa.
Mapema sana aliwaambia na hapa miezi, tena hapa miezi mingi sana, si kufikia mwakani hakuna ndoa. Na kweli mwakani hata hujafika. Sasa mambo mazito sana. Tutafanyeje? Ndo mastaa wetu. Unapenda mastaa kumbe bado anampenda mwenzie. Watu wanasema kwamba hivi sasa hivi tuwe makini sana na wapenzi wetu, maana sasa hivi wanarudiana sana na watu wao wa zamani. Tuwe makini sana na wapenzi wetu. Maana sasa hivi zile ushachana mshikaji wake wanarudiana. Siku hizi ni kidogo tu yani. Mimi kwa wewe nilikuwa nakupenda huku kwa huyu jamaa hamna basi kabisa, ni viazi mtu. Kuna mtu tena huyu. Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje Petiti hakuwa na mpango wa kumuoa Esma wakati alishawahi kumuoa. Wewe unafanya uchambuzi kabla ya kuleta habari. Lakini huyu jamaa mimi naona yuko sawa kwamba kwa alichokiandika mpaka Esma sio hapa Esma alikuja kusema kwamba hivi umekosea kidogo tu.
Kwa alichokiandika? Kidogo tu.
Kila kitu po sawa.
Yeah, lakini vingine kidogo ndio umekosea.
Kwa kumbe Esma kwa maana yake hata anakubali kwamba mimi bwana nilikuwa natembea na yule mwamba.
Alikuwa na cheat. Da, tabu sana ndugu yangu. Kwa unajikuta
Ndio maana Petiti nilisema mimi hamna mwanaume yeyote ambaye anaweza kaishi na yule mwanamke.
hakuna hata kuja kuishi na labda hata dawa mtu unaongea anajiamini hivyo yani. Mtu ashamwekea mizizi. Miti zipo ndugu yangu, mtu ashamwekea mizizi kwamba wewe utaka, yani wewe utatanga tanga, utatanga na nyika lakini utarudi kwangu. Utasumbuka huku na huku lakini kwangu ndo kiboko. Na unaambiwa kwamba mke wa mtu ni mtamu sana. Kuliko mke, kwa sababu akishaolewa kipindi hajaolewa huenda pitia kwa anamchukulia kawaida. Kwa alipokuja kuolewa na Msizwa akasema da, hii mali imeshakuwa ya moto sasa hivi. Acha nirudie tena. Naye akamerudi kule. Kwa acha mambo ya ndoa siingilie sana.
Kweli. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.